Eneo hili. Ndio maana tu tukiangalia kwamba maafisa wa polisi wameweza kufika hapa. Huyu hapa ni county commissioner wa kaunti ya Kisii ameweza kufika hapa, ndipo ukiangalia tu ndio maana maafisa wa polisi wameweza kuja hapa kwa wingi ili kuhakikisha, kwa sababu wakazi na waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana wameweza kufika hapa wakitaka kwamba wale ambao walikuwa wanahusika na urushaji wa mishale hiyo waweze kukamatwa. Ndio maana tunaona kwamba mkuu wa kitengo cha ujasusi yupo hapa, county commander yupo hapa, naibu county commander wapo hapa, na gari hili ambalo limekuwa hapa linataka kuwakamata wale ambao walikuwa wanahusika katika urushaji wa mishale hiyo ili kuhakikisha kwamba wamepelekwa katika kituo cha polisi. Lakini vile vile wanahofia kwamba waandamanaji ambao wapo hapa huenda wakawa wanarusha mawe hasa katika eneo hili. Ndio maana bado lango halijafunguliwa kuhakikisha kwamba usalama wao bado ya wale ambao walikuwa wanarusha bado unahakikishwa. Ndio maana unaona kwamba maafisa wa polisi wameweza kufika hapa na bado waandamanaji wameweza kukita kambi, wanatazama, wanasubiria kwamba wahakikishe kwamba wamewaona wale ambao walikuwa wanarusha mishale kutoka eneo hili. Kwa hivyo ni vuta ni kuvuta ambayo inashuhudiwa na wengi wamejaa katika eneo hili, wanauliza wapo wapi hao ambao walikuwa wameonekana wakirusha. Lakini ukiangalia kwamba afisi hii imeweza kupigwa mawe, vioo vimeweza kuvunjwa. Saa wakati huu ndipo naona kwamba kikosi cha usalama katika kaunti hii ya Kisii pamoja na RG kutoka na yule naibu kamanda wa eneo la Nyanza wameweza kufika katika eneo hili vile vile kuhakikisha kwamba usalama unashikishwa. Kikosi kile cha AP wameweza kufika hapo. Ukiangalia kwamba maafisa polisi wapo, hili ni gari la kamishna, ukiangalia kwamba ni kikosi kizima ambayo yapo magari ambayo yapo upande wa juu ili kuhakikisha kwamba wanashika doria katika eneo hili. Kwa hivyo maafisa polisi ambao wamefika katika eneo hili ni wa kiasi cha haja, ni wengi sana. Vile vile waandamanaji wapo hapa na wote wanataka kushuhudia, je, hawa ambao walikuwa wanawarusha wengine mishale, je, wataondolewa katika eneo hili au kitakuwa vipi? Wapo tayari, wapo ange na vitoa machozi. Ukiangalia chini ni mawe ambayo yamekuwa akirushwa kuja katika eneo hili. Sisi wenyewe pia tumeweza kuponea kurushwa mawe hayo bana baadhi ya waandamanaji hawa. Kwa hivyo kikosi kizima cha maafisa polisi wapo hapa ili kuhakikisha kwamba usalama unashikwa hapa na kuhakikisha kwamba hawa ambao wanakisiwa kuwa walikuwa wanarusha mishale kutoka hapa ndani watakuwa wanakamatwa na kufikishwa katika mahakama ili kuweza kujibu mashtaka yao. Na ukiangalia ndio wale wakazi kule tu wanajaribu kusema, ndio wale, ukiangalia ndio wale wanatazama kutoka upande wa ule wa kule, na tayari washaanza kurusha mawe kuelekea ndani ya afisi. Kwa hivyo ni swala ambalo tujui kama maafisa wa polisi watalazimika kutumia vitoza machozi, lakini tunaona kwamba wameshawaona ambapo tayari wanaanza kurusha mawe kuelekea upande wa ndani. Kwa hivyo ni swala la vuta ni kuvute. Ukiona kwamba wengine wanajaribu kukimbia, hatujui hali ipo vipi kufikia sasa, lakini ni kuvutana kwa maafisa polisi na waandamanaji ili waweze kupata fursa ya kuwaondoa ili pia wao gari zao zisiweze kupigwa mawe. Ukiangalia kwamba ni mawe yanarushwa kuja kwa maafisa wa polisi hasa kutoka upande wa chini na waandamanaji ambao wapo pale. Unaona kwamba ni maafisa wa polisi wanataka kujaribu kukabiliana tu na waandamanaji hasa wakati huu ambapo ni mgumu. Ukiangalia kwamba biashara mbalimbali zimefungwa hasa wakati huu, ni gari la ambulance limeweza kufika ili kuhakikisha kwamba linawachukua wale ambao wameweza kuumia kutokana na majeraha hayo. Ndio maana kwamba waandamanaji hawa wapo na hasira, wanataka na urushwaji wa mishale hasa hii leo. Kwa hivyo Joash Onsare, ni hali ambayo ni ya kutabaruku, ni hali ambayo ni ya kushangaza mno na kushtua, na kwamba ni waandamanaji tu wanazidi kuja katika eneo hili kwa wingi kutoka upande mmoja hadi upande mwingine, lakini maafisa wa polisi tu wanajaribu kushika doria na kuhakikisha kwamba waandamanaji hao wamewazuia ili wasiweze kuleta maafa zaidi katika eneo hili, ili waweze pia vile vile kuondoa wale ambao wanakisiwa kuwepo hapo ndani. Kwa hivyo ni maafisa polisi kusimama na kuhakikisha kwamba wanashika doria kweli kweli. Tupo katikati yao tu.
Juu ni waandamanaji, chini ni waandamanaji, ili kuhakikisha kwamba doria inashikwa katika eneo hili. Joash Onsare, kwako studioni. Wewe.
Naam, mtazamaji, ndo matukio na vile vile matokeo ambayo tunazidi kuyashuhudia kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, na ukiangalia kwenye kiombo chako kuna matukio, taswira kamili kutoka jiji ama mji wa Kiambu, na vile vile tunaangalia hali ilivyo Kisii. Mwandishi wetu Komba Alfa ametufahamisha matukio ambayo yamezidi kuripotiwa katika eneo hilo. Watu watatu wamefumwa mshale katika kaunti hiyo, na hivi sasa uchunguzi umeanzishwa kutafuta wale ambao wametekeleza kitendo hicho, na ndiposa maafisa wa usalama wanazidi kushika doria, na awali wamezungumza na wakazi ambao walikuwa wanataka kujua ni nani alikuwa anatekeleza kitendo hicho. Vile vile tumeona picha za moja kwa moja kwenye kiwambo chako Kitengela, ndo picha za awali ambazo zimekuwepo katika eneo hilo na taswira ndo hiyo, na ni matukio ambayo mtazamaji tunazidi kukujuza katika maeneo mbalimbali humu nchini. Naarifiwa ni picha za moja kwa moja kutoka miji hiyo, ikizingatiwa kwamba tunahakikisha unapata matukio na vile vile matokeo kutoka maeneo mbalimbali humu nchini, ikizingatiwa kwamba ni siku ya Sabasaba miaka 35 baadaye, mwaka 1990, wale ambao walikuwepo wakati huo na wapo walikuwa wanapigania uhuru wa kuwa na uchaguzi na vile vile kuwa na vyama vingi ambavyo vinafanikisha uchaguzi, na ndo maswala ambayo yaliafikiwa. Sasa hivi hapo jana tuliweza kumwona pia kinara wa ODM Raila Odinga akizungumzia kwamba atafika Kamukunji. Kufikia hivi sasa hatujapata taarifa yote kama amefika katika eneo hilo, na ni swala ambalo tunazidi kuliangazia, na taarifa zinaarifu kwamba mwendo wa saa 9 basi anatarajiwa katika eneo hilo la Kamukunji. Ni eneo la kihistoria ambalo limetumika sana katika mikutano ya viongozi wa upinzani, na kinara wa ODM Raila Odinga amekuwa kinara wa upinzani kwa muda mrefu. Tutakuwa tunafuatilia hilo pia, tukujuze ni kipi ambacho kinajiri katika eneo hilo. Na hapa studioni siko peke yangu, niko na wachanganuzi ambao wanazidi kutupa taswira na vile vile utaalamu wao kuhusiana na masuala ambayo yanaendelea kwa sasa. Ni kushirikishe Father Nicholas Makau katika swala hili ambalo tunalizungumzia. Jana tuliona wanawake wakivamiwa na ni matukio ambayo hatuyatarajii kuonwa ama kuonekana katika taifa hili. Angalau tumesikiliza kauli za wachanganuzi wenzetu hapa. Sijui kauli yako ni zipi na tufanye kipi kuhakikisha matukio haya tunayakemea kweli kweli?
Yeah, wa kwanza Mutuku alianza kwa
Ndio.